Hawa ni watu wa hovyo, hawapaswi kuaminiwa, hawana rekodi ya kuaminika, ni vigeugeu. Leo hii walivyokuwa vigeugeu CHADEMA, wanamsema kwa mazuri hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo Rais Magufuli hayati, ambaye walikuwa wanambeza, wamemtukana miaka yake yote, wamemkejeli miaka yake yote, kiongozi wetu mpendwa yule, leo amelala mbele ya haki. Wamekuwa vigeugeu, wanamsifu, wanafiki wakubwa, na wanakuja kanda ya Ziwa kwa sababu wanaelewa ili waungwe mkono na watu wa kanda ya Ziwa lazima wamsifie chuma. Na hapa Mwanza natamani sana waende kwanza wakapige picha kwenye daraja la Kigongo Busisi la Dr. John Magufuli. Waende wakapige nini? Picha. Wakishapiga picha ndio waje wahutubie wananchi wa Mwanza. Niseme nisiseme? Rais Magufuli hayati alipoanza wazo la kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere ili tupate umeme wa uhakika, watu wa mwanzo waliopinga wakatengeneza fitina, wakaenda mpaka kule kwa mabeberu. Ni hawa hawa CHADEMA walipinga, wakasema haiwezekani, hatuna uwezo huo, tutaharibu mazingira. Leo tuna umeme wa uhakika, mbona hawasimami kuwaomba radhi wa Tanzania kwa makosa walioyafanya? Hawa ni watu wa hovyo, hawapaswi kuaminiwa, hawana rekodi ya kuaminika, ni vigeugeu. Tuwapuuze, tujenge nchi yetu, tusonge mbele. La pili ni waonyeshe walivyokuwa vigeugeu. Alivyoingia Rais Kikwete, Dr. Jakaya Mrisho aliwatendea mema mengi CHADEMA, akawaalika Ikulu, wakanywa chai, wakazungumza, wakasema huyu ndio rais hajawahi kutokea Tanzania. Baadaye wakamgeuka, wakasema huyu rais ana maamuzi, wakamtukana kiongozi wetu, wakasema ni dhaifu. Na maneno haya aliyatamka John Mnyika. Mungu sio Athumani. Dr. Jakaya akamaliza nafasi yake, akasema sasa kimekuja chuma. Alipoingia Dr. Magufuli wakacheka cheka mwanzoni, baadaye naye wakamsema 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 sana sana. Akaingia Dr. Samia akawakaribisha Ikulu, akaenda kwenye mikutano yao, akawafungulia mikutano ya hadhara, akawapa ruzuku yao waliokuwa wamesusa muda mrefu, akawaruhusu polisi kuwalinda kwenye maandamano yao. Mmesahau? Mmesahau? Baadaye wakasema hakuna kama mama, wakamsifu Dr. Samia, wakamnyanyua juu Dr. Samia na wakampa tuzo ya uongozi bora. Baada ya miezi michache walivyokuwa vigeugeu, leo Dr. Samia waliyempa tuzo wakaanza kumsema, wakaanza kumtukana, wakaanza kumkejeli. Hawa hawa CHADEMA, uongo mtupu. Hawa ni vinyonga, vigeugeu, hawaaminiki. Hii ni tabia yao, na Waswahili wanasema tabia ni kama ngozi, haibadiliki. Chama chetu ndio chama bora. Chama chetu kina sera bora. Chama chetu hakisemi uongo. Yaliyosemwa jana yatasemwa leo, na ndiyo hayo tutayasema kesho. Chama chetu sio chama cha vigeugeu.